ODM leader Raila Odinga and Budalangi MP Ababu Namwamba today moved to seal the rift that has been growing between them over ODM party elections. Raila and Ababu sat together in Busia and assured their supporters that ODM wrangles were over. KTN's Francis Ontomwa reports.
Yeye ako ni jemedari yangu
As it is with most political maneuvers, both the venue and the timing of this handshake were meant to send an important message. CORD and ODM leader Raila Odinga moving to calm troubled waters in his party in the face of a Western political onslaught from Jubilee's President Uhuru Kenyatta. Budalangi MP Ababu Namwamba, the man whose party ambitions have been shaking ODM in the recent weeks, now affording some well-placed giggles and hugs with his party leader.
na tunaongea na Ababu kila mara kwa mara, na yeye mwenyewe anajua ya kwamba yale shida tulikuwa naye tutatatua sisi kama wana ODM, na si wote wale ambao walikuwa wanatakia ODM mabaya watajuta, manake ODM itazidi kuwa na nguvu zaidi.
Namwalo village in Budalangi played host to CORD's political activities today, the occasion being the burial of the mother to former cabinet minister Fred Gumo. And as expected, the wrangles on the botched ODM party elections found their way into the meeting, the main stakeholders making strong but carefully weighed sentiments.
Sisi ni ngome ya chama hapa na tuko imara. We are not going anywhere.
And perhaps in a clever bid to shield Baba from the missiles of Western leaders, others decided to change the chorus, and the new song became the referendum bang.
Na referendum ikija, tunataka wenzetu wote wajitokeze ili tuone ya kwamba referendum imefaulu.
Referendum ya Okoa mkono, kwa sababu ile masuala ambayo inataka kuuliza ni masuala ile wakati tulikuwa tunapitisha katiba tulisema hiyo masuala itatusaidia, na ni muhimu tuangalie inatusaidia ama la.
A straight shooting Raila Odinga once again defended the referendum bid, accusing the Jubilee government of spreading lies to Kenyans on the money trickling down to counties.
Wanadanganya nyinyi watu sote yale tunamleta 43%. Hapana, kweli ni ya kwamba yale ambayo ameleta chini hapa ni 12 kwa mia, 12% peke yake. Na tukitaka kurekebisha mpaka tuweke kwenye katiba ili pesa iweze kukuja hapa chini ya kutosha.
The core team later headed to the homecoming party of Matayos lawmaker Geoffrey Odanga. Ostensibly, the Raila Odinga visit to Busia was to center around the referendum subject, but it appears the ODM bullets may fire down a whistle for a referendum. Francis Ontomwa, KTN, Busia.